Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo, siasa, burudani na mengineyo. Na leo sasa nakuletea segment mpya kabisa ambapo nitakuwa nakuletea habari tatu zilizobamba zilizokuwa mjadala kupitia mitandao ya kijamii hapa nyumbani Tanzania kila siku. Namba 3 ni online content service fees ambayo ina viwango tofauti tofauti vya kulipia kwa mwaka, ambapo leseni itakuwa ni kwa muda wa miaka 3, na hii imetolewa tarehe 13 ya mwezi wa 3 2018 ikisainiwa naye Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Kama inavyoonekana hapo kwamba itakuwa inahusika na mambo ya online content service fees. Hii kitu hiki kimeweza kuibua mjadala mkubwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na kuwakosesha hata watu amani kwamba sasa hatutaweza tena kuposti online. Unaweza ukatazama hizo fees hapo ukajiona jinsi zilivyo. Habari namba 2 ni juu ya viongozi wa Chadema, na leo wameweza kutoa tamko lao ambalo ndalo limeweza kuzua mjadala mkubwa ndani ya nchi na nje ya nchi.
Na John Mnyika wa Bara, Esther Nicholas Matiko na Peter Msigwa, wote hawa ni wabunge walifikishwa mahakama ya Kisutu ambapo walishtakiwa kwa makosa 8 ambayo yanatokana na kadhia iliyotokea Kinondoni pale Mkwajuni tarehe 16 Februari, yaani siku moja kabla ya uchaguzi wa Kinondoni. Jana sikutegemea kwamba wale wangepewa dhamana pamoja na submission, mawasilisho madhubuti kabisa ya kisheria ambayo Peter Kibatala na wenzake walijitahidi, wakili wa Mheshimiwa Mbowe na wenzake, na mimi kama profesa wa sheria.
Namba 1 ni ujio wa Zari the Boss Lady aliyekuwa mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz. Imeweza kumake headlines kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, WhatsApp, Twitter na huko ambapo ameweza kusaini mkataba mnono na kampuni inayozalisha diapers. Basi kwa siku ya leo hizo ndio habari tatu ambazo zimeweza kubamba na kuweza kujua mijadala mikubwa kupitia mitandaoni. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.